Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Nataka kusema Your Excellency the President, mimi nitasema tu mambo matatu na ili niweze kualika His Excellency Governor Joseph Ole Lenku aweze kuchukua kutoka hapo. Naipang'as ajoki ntae ita entoki nikitadua netii orkuak lemeeta irmaasai kake yiolo ormalimui oiteng'enita irmaasai peebuaki iltarikok egira airo eilo ormalimui ning'uraa kewon elukunya kidogo amu pee kijo ni ex Mathare. Nemikiure oshiake atolimu esipata. Nemikiure atolimu esipata. Yiolo oltung'ani obuaki orkitok otii ene le Kenya mzima neeku kioshokino nkaik aibelekenyakino lomon tene najo yiolo oltung'ani oiteng'ena ntae oyawua ntae niteng'en ntae ina kiguana torrono meeta ene natejo namanatoki atolimu ina. Your Excellency, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nawaambia Bwana Yesu asifiwe na nilikuwa nawatengenezea mambo vizuri kidogo. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, nashukuru mambo ambayo kiongozi Kimani Ichung'wah amesema. Amesema sisi viongozi wote tukae pamoja. Na kwa njia hiyo kuwa pamoja, nataka nikukaribishe Kajiado South, Kajiado County. Hapa ni nyumbani kwako, jisikie una amani, jisikie watu wanakupenda na wanakutamani na wanakupenda na wanakuchunga na watakuangalia hali yako yote yale ambayo Your Excellency the President unataka. Iko wapi makofi ya Mheshimiwa His Excellency the President? Ile tukienda ya constituency, tunaomba Your Excellency. Ninataka nishukuru kwa njia ya kipekee Mheshimiwa Murkomen, waziri wako aliyokuwa waziri wa mabarabara. Mheshimiwa Murkomen, Your Excellency, aliweza tupatia barabara za KeRRA 17 kutoka barabara mbili. Your Excellency, Mheshimiwa Waziri Murkomen aliweza kufuatilia tulipokuja Ngong na tulipokuja kukuomba hata pale State House na tukakuomba hii barabara ya Ilasi Taveta Road. Nataka kuambia Your Excellency, huyu ndugu waziri aliweza kufuatilia, na juzi nimekuwa Jumatano nilikuwa kwa Director General wa KeNHA na ameniambia Your Excellency, hiyo barabara hiyo contract imesainiwa, inangojewa tu Mheshimiwa Rais aseme jambo moja, hii barabara Ilasi Taveta Road ifunguliwe. Na Your Excellency, nikifuatilia kuhusu mchungaji wetu Reverend ambaye nilikuwa classmate na yeye, na mimi ni mwinjilisti. Mimi nilikuwa treasurer na sikula pesa, alikuwa secretary wa CU, naona anaendelea kuhubiri na namwambia nipe nafasi nihubiri siku nyingine. Neno imehubiriwa ni kuhusu neno, na akasema tushike neno kabisa. Nataka kusema katika kitabu cha Mathayo 8:8 Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa mlimani, aliposhuka watu wakakuja wingi kama nyinyi. Wakamkimbilia Yesu, wakamwambia Yesu, sema neno moja na mtumishi wako atapona. Your Excellency, sema tu leo Januari, sema tu February next year. Mungu nakuomba Your Excellency, sema tu kwamba nakuja kufungua hii barabara Ilasi Taveta, watu wangu wapone. Ya pili, Your Excellency, ni mambo ya Amboseli. Kama jamii ya watu wa Kajiado, mimi sijui kwa nini mnaogopa. Naona tunapokezana pokezana hapa. Your Excellency, usijali, hiyo ni mchezo wa hapa ground. Hii ni ya ground, hii ni yetu, hii kuhusu. Hii itakuhusu. Ile pande unaona pande ile, hii itakujalisha, watu wamejipanga Your Excellency, lakini wote wanakupenda, shida ni nini? Kwa hivyo tumalize Amboseli, ulitumalizia na imebaki kidogo, tunaomba ufuatilie. Bila sijaomba ya mwisho, Your Excellency, kwa nini nisikusifu kwa yale umefanya? Soko yetu ya Isineti under stimulus program ya 50 million ulitupatia, na contractor ameanza na ameshaanza foundation na hata wamejenga walling. Your Excellency, umetupatia shilingi 88,000, 86 million imewekwa Namelok irrigation scheme na contractor ako hapo na almost anamalizia. Your Excellency, ulikuja kwa unlock ile pesa ilibaki pale Kentraco. Leo hapa Kimana pale substation yetu ya stima ambayo hatuna shida sasa kama Kajiado South tuko na stima ya kutosha, na hiyo substation Your Excellency ya Kentraco imeisha. Naomba unipe date uje utufungulie. Your Excellency, mambo ya Ushanga Initiative kupitia mambo ya carbon credit.
Saa hizi tukiongea leo hii, jamii yetu ya Wamasai pale Kuku A project imeshaanza kutengenezwa ya shilingi milioni 25 kwa kila ward, kwa ward 4. Umetupatia shilingi milioni 100 kwa sababu ya carbon credit kupitia dada yetu Mashipei Suiti, msichana wa Loitoktok. Your Excellency, tukipanda hapa juu tuko na dam imeanzishwa ya shilingi milioni 174. Tuko naye hapa juu Loitoktok, na ni serikali yako pia imeleta. Sasa Your Excellency, mimi nataka kuomba wale wanasema sijui niko pande gani ama nini. Na sasa naomba chairman wa security atuongeage matamshi kama hiyo hapa Kajiado South. Tunaongeaga tu njia vizuri kwa upole, alafu tunateremsha pressure chini, maana mimi najua una pressure ya Kajiado ya Narok kutafuta governor, na governor kutafuta ni ngumu, maana lazima utumie chopa. Sasa mimi nakuelewa una ka pressure. Nataka niombe Your Excellency tu niweke rubber stamp ya hawa wachungaji. Tusaidie hawa wachungaji Your Excellency wapate hiyo project. Nani anajua tuko Kimana Primary? Inua mkono. Nataka kutamka kitu, kama mtaki mseme. Naona wachungaji wameisha imani kwa sababu mwinjilisti anaongea. Ni wangapi wanataka nitamke kitu kuhusu Kimana? Your Excellency, naomba tafadhali hii shule weka mark. Ukitoka hapa mimi naomba atuachie nini? Si amuongei basi, amuongei. Nauliza panele, Mheshimiwa Rais muombe nini? Hamtaki kuomba kitu? Mheshimiwa Rais, naomba tu ikikupendeza kama mtoto wako, hata kama unaona vile nawekwa pressure hapo, unaweka pressure tu, lakini hiyo ni sawa. Wewe nisaidie tupate hiyo basi. Tupate basi hapa. Ikumbukwe iandikwe Samoei Arap Ruto, His Excellency Daktari. Kuna moja Your Excellency ambayo ni usalama yetu. Hapa kwa sababu tuko boda, vijana wetu wa pikipiki. Vijana wetu wa pikipiki wanauliwa wengi, na pikipiki inaibiwa inapelekwa Tanzania, na mtu ashikwi na pikipiki rudishwi, tunabaki kuzika watu wetu. Mimi naomba Your Excellency niangalie mambo ya usalama. Ile Mheshimiwa Senator Seki ameongea, imekuwa kera Kajiado South, kila siku tuko makotini. Mashamba zetu zimewekwa kotini. Ile kitu Mheshimiwa Senator Seki anasema, anauliza kwamba iko safe, na niliripoti kwa bunge na chama na kwa hapa, hiyo haitutishi, hiyo ni kitu kidogo kwangu. Mwende mtafute kijana kutishia, mimi si mimi. Your Excellency, hiyo safe. Nataka kuambia chama na security na GAO team, nataka Your Excellency utamke kitu, iwezekani polisi wachukue na wapeleke sijui ministry without such warrant, without permission. Who gave them permission to come and pick our items and take them to Nairobi, and you don't know their whereabouts? My people are asking, it's a security problem. Na ya mwisho mimi Your Excellency nakukaribisha. Na mimi umeniomba vitu mingi hata nilikuwa pale bungeni. Nataka niambie na niombe msamaha leo. Mnasemaga mimi sisaidii Mheshimiwa Rais. Tulipopitisha Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Speaker wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Rais aliniambia nipitishe, na siku hiyo nilipitisha. Na mbona hawataki kusema kuna moja nimefanya mzuri? Si hata hapa mbele tutakuwa sawa? Iko wapi makofi ya Mheshimiwa Rais tena? Haya, nataka kusema Your Excellency, karibu sana, tunakupenda. Na angalia, umeona generals ambao wanaweza kazi. Wacha wale walikuwa wanaongea tu wewe umeona general. Karibu sana Mheshimiwa Senator, no governor wetu Joseph Jama Ole Lenku. Mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the